Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana amewataka wawekezaji wanaowekeza katika maeneo ya hifadhi wawekeze kwa muda mwafaka na sio kushikilia maeneo kwa muda mrefu, hali itakayopelekea kunyang'anywa maeneo hayo. Waziri Chana ameyasema hayo alipofanya kikao na watumishi wa Hifadhi ya Taifa ya Katavi na kuwataka wawekezaji wote wanaowekeza katika maeneo ya hifadhi kuwekeza kwa muda mwafaka, na hapa anafafanua zaidi.
Ila natoa tahadhari kwa wale ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu haya ya uhifadhi, iwe ni lodge, iwe ni nini. Kuna baadhi ya wadau wawekezaji anachukua eneo halafu hawekezi kwa muda muafaka. Hivyo katika memorandum zetu of understanding, agreement na contract tutaelezana wazi kwamba unataka kuwekeza lazima uwekeze ndani ya mwaka mmoja, miezi 6 ya maandalizi, within 1 hour you start to operate. Lakini ukishindwa unasarenda hilo eneo automatically, kwa sababu kuna watu wamechukua maeneo lakini hawawekezi, muda unaenda, na unapotaka kuleta mwekezaji mwingine wanakwambia hili eneo nilishapewa mimi. Sasa kama ulipewa, mbona huwekezi? Na sisi tunahitaji vitanda, tunahitaji ajira kwa vijana, tunahitaji maeneo ya malazi, lakini mtu anakuwa ameshikilia eneo muda mrefu. Kwa hiyo hayo wakati wa kuandaa, naomba tujiandae, lakini pia kuona uwezo wa hawa wanaoomba maeneo ya uwekezaji, ana uwezo kweli wa kuwekeza au ni dalali? Lazima tudhibiti mianya hiyo ya kuchukua maeneo katika hifadhi zetu na kutotumia. Kwa hiyo wale wote wenye maeneo waliopewa kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya uwekezaji ni muhimu wawekeze kwa muda muafaka.
Awali akisoma taarifa ya Hifadhi ya Taifa ya Katavi, mkuu wa hifadhi hiyo Abel Ntuli ameeleza changamoto zinazowakabili kuwa ni pamoja na vitendo vya ujangili vinavyofanyika ndani na nje ya hifadhi, uingizwaji wa mifugo katika eneo la hifadhi sambamba na upungufu wa vitanda.
Lakini changamoto ambayo bado tunayo, bado hali ya ujangili bado iko nje na ndani ya hifadhi kuendana na takwimu ambazo tumezitoa, lakini kwa mikakati bado tunaendelea pia kwa kushirikiana na jamii, tunatoa elimu kwa jamii ili kupunguza hiyo. Pia tumeanza sasa hivi matumizi ya teknolojia kama ndege nyuki zile, ili kuweza kuona maeneo ambayo yana uhalifu zaidi na askari waweze kwenda mara moja kukabiliana na hayo maeneo. Uingizaji mifugo hifadhini, tulikuwa na tukio moja huko nyuma la kilimo ndani ya hifadhi, pale watu waliweza kutolewa mara moja, lakini pia tunatembelea mipaka yetu. Bahati nzuri hifadhi yetu ina mipaka ambayo inaonekana. Kuna mkuza na zile alama za beacon zimejengwa vizuri, kwa hiyo zinaonekana. Kwa hiyo tutaendelea pia kuimarisha mpaka kwa kufyeka eneo ili iweze kuonekana vizuri. Kwa sasa hivi tuna vitanda jumla 121 ndani ya hifadhi, lakini kwa mahitaji tuna upungufu wa vitanda 712 kwa mujibu wa mpango mkakati wa hifadhi yetu, na tayari tumeainisha baadhi ya maeneo ya uwekezaji ambayo tunayo maeneo ya uwekezaji matano ambayo tumeainisha, na haya yakipata wawekezaji basi tutaweza kufikia hiyo idadi ya vitanda tunavyovihitaji.
Kutokana na changamoto ya uingizwaji wa mifugo katika Hifadhi ya Taifa ya Katavi, Waziri Chana amezitaka halmashauri zote nchini kuweka mipango endelevu ya matumizi ya ardhi ili kuhakikisha wafugaji wanakuwa na maeneo rasmi ya kufugia kama anavyoeleza.
Kumekuwa na changamoto ya mifugo kuingia katika hifadhi, maeneo yaliyohifadhiwa, national park, misitu, kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa halmashauri zetu kuona namna gani tunaweka mipango endelevu ya matumizi ya ardhi, na hivyo kuhakikisha wale wafugaji wanakuwa na maeneo muafaka ya ufugaji, maeneo muafaka ya wakulima na maeneo muafaka ya hifadhi ya mazingira na misitu yetu. Jukumu la ulinzi wa mazingira, jukumu la ulinzi wa misitu ni letu sote. Tukiitunza misitu, tukitunza mazingira, na yenyewe itatutunza.
Lakini namna yote kuharibu misitu na mazingira, basi tutakosa kunufaika.
Hata hivyo, katika maadhimisho ya Wiki ya Mwanakatavi, watumishi wa Hifadhi ya Taifa ya Katavi watapata fursa ya kutangaza maeneo yote ya uwekezaji yaliyomo ndani ya hifadhi hiyo. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Phinu Media.